Changamoto kubwa inayotukuta sasa ni matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na mahusiano ya jinsia moja. HIV wengi wameshajua siku hizi, hata ukikaa na wazazi wanawaelekeza watoto wao namna ni nini na namna ya kujikinga. Ni jambo geni kwa watoto wetu wanaokua, ila kwa rika lenu sio jambo geni. Changamoto mbili ambazo zinawafesi sasa hivi vijana wa leo ni matumizi ya madawa ya kulevya ikiwemo shisha na mengineyo, lakini mahusiano ya jinsia moja yamekuwa ni very common, imekuwa kama ni kitu cha kawaida sasa. Hivyo ni waombe nyinyi kama wahitimu hasa wa afya, tuungane tukapige vita jambo hilo, tuungane tulisemee, na tuungane pia tuumbuane.
Eneo la chuo ni finyu, uhaba wa miundombinu kama vile viwanja vya michezo pamoja na mabweni, lakini bado tuna idadi ndogo ya walimu ukilinganisha na idadi halisi ambayo inahitajika kwa kozi ambazo tunatoa, kozi zote sita. Tunao upungufu wa kada saidizi katika uendeshaji wa taasisi. Kwa mfano, hatuna madereva, wataalamu wa teknohama pamoja na watunza masijala. Pia maktaba ya chuo haina jengo lenye nafasi na hadhi inayoendana na mafunzo, na pia upungufu wa vitabu. Vitabu vilivyopo havitoshelezi kada zote, hususan kada mpya ambazo zimeongezeka hivi karibuni. Tuna upungufu wa madarasa, lakini pia.
Maktaba ya chuo haina jengo lenye nafasi na hadhi inayoendana na mafunzo yetu na vitabu vilivyopo havitoshelezi kada zote, hususan kada mpya zilizoongezwa. Mbili, kuna upungufu wa madarasa, jambo ambalo limepelekea kubanana kwa wanafunzi madarasani pamoja na baadhi ya kada kutumia maabara au madarasa kwa ajili ya vitendo kwa masomo ya nadharia. Idara za utabibu meno na maabara wamekuwa wahanga wakubwa katika hili. Tatu, kuna upungufu wa vitendea kazi vya kufundishia kama vile vitanda kwa kozi ya fizioterapia na projekta za kufundishia. Nne, kuna uchakavu mkubwa wa majengo na miundombinu ya mabweni ya wanafunzi, hali ambayo inapelekea wanafunzi wengi kukaa nje ya chuo. Mabweni yaliyopo yamechakaa sana, sakafu, paa, kuta, madirisha, milango na njia za maji taka zimechakaa sana kiasi cha kutokuwa rafiki kwa wanachuo. Tano, chumba cha kompyuta, yaani maabara ya kompyuta, ni kidogo sana na kina kompyuta chache zinazofanya kazi vizuri. Sita, tunao ukosefu wa vimbweta vya kujisomea kwenye mazingira ya chuo, hivyo wanafunzi kufanya majadiliano ya kimasomo kwenye mazingira magumu. Saba, chuo hakina viwanja vya michezo. Hii inatupa wakati mgumu tunapohitaji mazoezi na kuelekea kushindwa kuendesha michezo hapa chuoni.
Zaidi ya yote, naomba wanangu msikate tamaa, elimu bado haijaisha. Huu ni mwanzo, si ndio jamani? Kwa hiyo na si wazazi tupo, jamani, wazazi mpo? Naomba tukaanze kuweka vibubu, elimu bado haijaisha. Naomba watoto wetu wafike pale wanapotaka.
Vumilia. Mmeanza siku nyingi, mmeanza zamani, lakini sasa hatimaye ndo mnahitimu masomo yenu ya mwanzo. Naweza nikasema ndo mwanzo kwa sababu mzazi mmoja amesema elimu bado inaendelea. Mungu awabariki kwa uvumilivu wenu, naendelea kuvumilia.